Mwezi mmoja baki nyumbani, baki achelewe kujizima data. Na unapokuja kwenye usajili kuna vigezo vyake. Si hatutaki kuchukua tu watu hapa ili mradi tu tumechukua, alafu dhamira yenyewe kwenye safari hii tukashindwa kuipata. Kwa cha kwanza unapokuja hapa, beba tafadhali, beba kopi ya cheti chako cha kuzaliwa. Tafadhali, hili ni muhimu wadogo zangu. Beba kopi ya cheti chako cha kuzaliwa kuanzia leo mpaka tarehe 6, muda wote saa 3 mpaka saa 12, wewe njoo. Njoo hapa, mimi naitwa Mfaume nani, cheti changu hiki hapa. Umri tunakagua huko sahihi. Lakini namba 2, tunaamini kijana wa miaka 15 mpaka 17, kwa mujibu wa sheria tulizokuwa nazo, huyu bado mtoto, yupo chini ya uangalizi. Ndio, yupo chini ya uangalizi aidha mzazi au mlezi. Kwa tafadhali, kama utakuja na mzazi na mlezi wako sawa, kishindwa kuja naye, njoo na barua iliyo mzazi aliyotoa ridhaa, wewe uje ujisajili hapa. Kitu cha pili, cha kwanza cheti cha kuzaliwa kopi yako uje nayo. Cha pili ni barua ya ridhaa ya mzazi au mlezi, uibebe pia. Akikuleta alhamdulillah. Sasa utakuwa mzazi mlezi, mwanao ana kipaji, GSM anakulipia na utaki kumleta. Utakuwa mzazi kweli hapo? Kweli mtoto wako ana kipaji na unamuona nyumbani anafanya jitihada, fursa imekuja, GSM Foundation wapo mbele kuhakikisha wanamsupport mtoto wako, wataalamu wapo, fursa imepatikana. Wewe kumleta tu hapa Jangwani kujisajili ikawa ngumu. Kumpea barua tu basi, labda una shida, unaumwa, kumwandikia tu barua kwamba nimeridhia mwanangu Mfaume akasajiliwe hapa. Ni kitu cha pili. Kwanza cheti, kopi ya cheti cha kuzaliwa. Cha pili ni barua ya ridhaa ya mzazi au mlezi. Cha tatu, njoo na barua itakayokuidhinisha eneo unalokaa, yaani barua ya mjumbe au serikali za mtaa inayokutambulisha wewe ni kijana wake. Sija katokea mazingzongo. Njoo na utambulisho pia wa eneo. Sisi kama club tujiridhishe, huyu kijana ametoka Mabwepande, baba yake ni huyu, kampa ridhaa na cheti chake ni hichi, unakula usajili hapa. Huyu kijana ametoka Buza, sio kuna talent kwenye Buza, talent zipo kweli Buza. Sawa, kama Buza kweli talent zipo pia, njooni na barua ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, mimi natoka Buza kwa Lulenge, Buza kanisani, Buza sijui wapi, njoo nayo. Bwana, nimeidhinishwa na mjumbe na serikali za mtaa, barua yangu hii hapa, baba yangu huyu hapa kanileta, au anaumwa, barua yake hii hapa, cheti changu cha kuzaliwa kopi yake hii hapa. Hakuna mizengwe, unakula usajili, unaingia kwenye kundi ambalo litakwenda pale Gymkhana siku ya tarehe 8 kwa ajili ya scout. Tutakuwa na wataalamu pale kwa ajili ya kuhakikisha talent uliyokuwa nayo inaonekana. Na tafadhali, maana tumetangaza hapa, sio tena wazazi, vinaanza vimessage, vinaanza visimu, ba lainisha mwanangu huyo. Mimi sitafanya hilo jambo. Kitakacholainisha kwa mwanao ni talent yake. Hatuwezi kufanya mambo ya hovyo hapa, watu wameweka fedha yao GSM kuhakikisha wanasupport ndoto ya mwanao, alafu sisi tukafanya mazingzongo. Ndio bwana. Kwa hiyo waandishi pia mko hapa ambao mna wadogo zenu, ndugu zenu wanajua boli, sasa ndo mtaanza. Mimi namudu ALI Kamwe, unimudu kwenye hili, unimudu. Niwatangazia hadharani, unimudu. Kitakachokumsaidia mdogo wako ni kipaji chake basi. Sawa ndugu yangu? Simu zisiite mzee. Hakikisha mtoto wako, kijana wako ana kipaji na ndicho kitakachomtetea siku ya scouting pale. Mzungu yupo hapo, Paul Becker. Unamuingiaje mpaka umlainishe? Au unamuingiaje? Kiswahili pekee anachokijua ni mambo, mambo. Unaona? Basi. Unaanzaje kumlainisha huyu mpaka ampitishe mtoto wako?
Hata sisi tuko mbali muda huu, tunawaachia wataalamu sasa waangalie vijana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu. Niwaombe sana. Mmechambua sana. Bana, vipaji vingi vipo, hela hamna wazazi, vipaji vingi vipo huku mtaani tunatoa vijana na wengine mkasema pale tunaangalia GSM pale wanakuja watu wa matajiri, watu wa matajiri ndio wacheze mpira. Maana nilikuwa nimewatuzia dukuduku muda mrefu. Tunaangalia pale Yanga Soccer School wanakuja watu wa matajiri tu, wao ndio hawana vipaji. Nyie maskini ndio mna vipaji. Kipaji cha mpira ni cha kila mtu. Rafael van der Vaart katokea familia ya kitajiri. Baba yake alikuwa anashangaa anacheza bora shida hiyo anacheza mpira. Van der Vaart. Sio kama mnamfahamu. Mnamfahamu? One of the best player katika taifa la Uholanzi. Katokea familia, baba yake anashangaa, wewe unapenda mpira kwa ajili gani? Hela ipo nyumbani, endesha magari hapa. Mimi na talent ya mpira. Amecheza mpira mpaka Real Madrid. Van der Vaart. Sisi pale Soccer School mzazi kajibanabana akamleta mwanae kamlipia. Ukiwatazama watu hawashua kishua hawa. Watu wa kishua ndio hawajui mpira. Zinakuja timu zenu pale Yanga Soccer School tunazichapa kila siku. Nani kadienda kujaga pale? Oh, ndio tukawajaribu wale watoto wa Yanga pale wanaonekana hawezi boli. Tunawashona kila siku pale. Acheni hiyo dhana, mpira unachezwa na watu wote. Iwe tajiri, mzazi anataka mtoto wake acheze mpira atacheza. Sijipe unyonge bana, mimi masikini, sijui mtoto wangu. Hapana. Hii football imeshakuwa career. Invest. Invest. Hapa GSM sasa kasharainisha jambo moja. Wewe invest muda wako na mtoto wako tu hapo sasa hivi. Hii phase ya pili ambayo tunakwenda nayo ya safari ya soka na GSM Foundation, tayari GSM Foundation amesikia kile kilio mbele sana. Hawa watu wana huruma. Wamesikia kilio ambacho mko nacho bana, sasa na sisi vijana wetu waje wapite kwenye huo mfumo. Sasa vijana miaka 15, 17, unajua hiyo ni under 18 tayari. Si ndio eh? Tuna project ya kuchukua vijana wa under 18. Ndugu zangu, mambo ni mazuri huko mbele. Bora niwanogeshe kidogo msikie. Maana hapa haihusishi hela. Msije mkasema tena tunanogesha hela, hamtoi hela, ni kipaji tu. Tunataka hawa vijana tutakawapata hawa. Cream tutakayoipata kwenye huu mradi ambao GSM wameweka fedha yake hapa. Hii cream tutakayoipata hapa hii tuilee vizuri. Isafiri nje ya mipaka sio tu ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, ikacheze matournament mbalimbali. Unajua shida kubwa ya development ya vijana hasa wa Kitanzania, tuna lack hiyo connection. Unaweza kuwa unajua mpira lakini connection ya kutoka area moja kwenda area ya pili ndio changamoto. Sasa sisi tuna invest pia kuchukua hao vijana tunawapeleka Europe. Mlikuwa mnamuona engineer mara anaingia hapa, mara anaingia hapa, anaongea na hawa, connection zile tulikuwa tunajenga kwa ajili ya kumfikiria kijana wa Kitanzania. Na wahakikishia huu mradi ambao GSM Foundation wameweka fedha yao utakuwa mradi wenye mafanikio makubwa na wa kihistoria hapa Tanzania. Tutachukua vijana wenye vipaji kweli kwa ajili ya kuhakikisha tunaisaidia kwanza klabu yetu ya Yanga, lakini pia kusaidia mpira wa Tanzania. Tutachukua best product, best ambao tutawalinda kwa wivu mkubwa. Kijana wa Yanga Soccer School kwenye mradi huu marufuku, wewe huwezi kumkuta kwenye ndondo. Si umeandaa kombe wapi wapi, sijui Mahewa, huwezi kumkuta. Tutawalinda kwa wivu mkubwa ili wafikie ndoto zao katika njia sahihi. Tutawasafirisha, kwa kuna matournament mbalimbali huko Europe, wapi, tutawapeleka kote huko kwa wivu mkubwa. Tunataka wafanikiwe. Nguvu hiyo tunayo kwa sababu GSM Foundation kashakuja mbele. Ni sisi kuwekeza taaluma na watoto kuwekeza vipaji vyao na muda. Hili jambo linakwenda kutokea. Nakwenda kuproduce best talent kwenye nchi hii kwenye mradi huu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, hii fursa isipite. Sasa hivi kama wanatazama live kupitia Azam Media, washa kama ni gari, bodaboda, bajaji, wai makao makuu. Njoo kwenye usajili. Usije na 100, kwani usajili unalipiwa? Hata 100 usije nayo. Wewe njoo na mtoto wako na vigezo nilivyokutajia. Bure. Kopi ya cheti cha kuzaliwa, tuhakikishe umri. Namba 2, barua ya mzazi ambayo inamridhia huyu mtoto aje ajiunge.
Hapa namba 3 ni barua ya utambulisho ya serikali ya mtaa ambao wanatokea. Vitu vitatu tu. Ukija hapo unasajiliwa, unaingia kwenye faili letu. Tarehe 8 tunakutana pale Gymkhana. Na muda utaanza saa 2 asubuhi Gymkhana mpaka saa 8. Tutakagua talent zote. Kundi la kwanza litakuja, litacheza, litachukua, patakuwa na phase mpaka tunapata vijana ambao idadi rasmi GSM kutangazia hapa ya hao vijana wanaowachukua, tunakwenda kuikamilisha. Kila phase tutapitia. Najua mnaweza mna swali mnaliandaa hapa, hey, vijana wa mikoani itakuwaje? Tuna siku 4 tumesema, tuna 4 days ya registration, 4 days. Wewe uko mkoa gani kwenye hizi siku 4 hauwezi kufika makao makuu? Yaani tuwe tu wa kweli ndugu zangu. GSM Foundation ameweka fedha yake pale kwa ajili ya kumsaidia kijana wako. Wewe uko Arusha, kuja tu kumleta kijana wako kwenye usajili, unaona pia mbali. Karibu atakuwa wapi? Yaani karibu kwako wewe ni wapi? Kama fursa hii imetokea. Tafadhali na nyie mliokuwa mikoani, msichezee hii fursa. Msichezee hii fursa kabisa. Leteni watoto wenu, leteni hawa vijana wenye vipaji waje wajisajili. Wewe mzazi ambaye una kijana anajua mpira, na utakuwa unajua mpira. Kwa ni vyema kama hajui ukamchuje huko nyumbani usimsumbue. Wewe jiridhishe mtoto wangu kweli boli limo. Akienda pale arudi ndio umlete hapa. Sio mtoto wako anapiga piga visufuria nyumbani, huyu anajua mpira. Usijaze watu hapa ambao baadaye watakuja kunini. Shirikisha pia ndugu zako, jamaa na marafiki, huyu mali imo kweli huyu? Ili usisumbuke. Ukatoka Mwanza ukampandisha basi mtoto mpaka hapa, alafu mali hamna mrudi. Shirikisha pia ndugu jamaa na marafiki. Bwana, mnamuonaje huyu kijana? Mtu kama Priva ndio mwenye familia yenu anaamua atakuja kuleta. Sio mkataa tu. Hana shape ya uchezaji, ya kasi structure yake. Ndio maana pumzika, unajisumbua Dar es Salaam. Lakini kama umejiridhisha vizuri mtoto wako ana kipaji na pale mtaani wanamzungumza, shule anazungumzwa, mlete hapa hata baki. Kwa sababu hii scouting haina janja janja. Kitakachomtetea mtoto wako ni kipaji. Basi mimi nikupe fursa sasa uje uwaelezee Watanzania, kwa sababu unajua nao kuna maneno naweza kuyatoa hapa ikiwa hamjazungumza GSM Foundation, watu wakawa kama wana nyie ndio wenye mradi, ndio wenye ndio mmedhamini huu mradi. Mje muwatoe shaka wa Tanzania na muwaeleze vision ambayo mko nayo kwenye hili jambo, ili ndoto ya hawa vijana waione kabisa kwamba mmeishika mkononi, mnataka kuhakikisha wanafika kwenye malengo yao. Kwa hiyo nikukaribisha hapo uje. Na wewe njoo Matilda, si mradi nasimamia mwenye hela ndio wa kwanza kurudi. Si ndio bosi? Wewe mwenye hela. Ndiye anasimamia tu ufundi. Sasa tupate watu kwanza wa hela. Eti maneno.